Fungua ubongo, pata maarifa. Punchline tens nondo, elimu inafika. Ili ni darasa burudani, kapteni nagawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius. Enjoy the show. Wanapandishwa wasiotija kwa future, wazuri wanabakishwa wawe tija kwa rushwa. Kwa ulivyoelewa wewe au unavyoweza kuchambua wewe hizo tungo.
Wanapandishwa kwa
Wasiotija kwa future.
Wasiotija kwa future.
Yeah.
Yaani ina maana kwamba wanachukuliwa watu ambao hawana malengo. Alafu unasemaje? Wanapandishwa
Wazuri tunabakishwa tuwe tija kwa rushwa.
Hawa wazuri ni maana watu ambao waelewa wanabakishwa, ila kupanda kwao mpaka waonge kitu fulani, waonge kwa mfano pesa. Kwa jinsi uelewa wangu ni hivyo.
Yeah, uko sahihi kabisa. Yaani haujakosea. Sasa hapo mimi nina swali. Inakuwaje kwamba wewe hapo, si ndio? Umesomea uinjinia fresh nini, alafu unaenda kule kunako uhitaji wa hao watu wa uinjinia, au sio bwana? Alafu wewe unapigwa chini, anaenda kupewa mtu asiyesomea uinjinia. Unahisi tatizo inakuwa ni nini?
Tatizo inakuwa ni familia. Kama umetoka kwenye familia duni, unajua wengi wao wenye vitu waga wanatoka kwenye familia duni ambao wana elimu kubwa sana tofauti na yule ambao kwao kuna pesa. Ndio maana yule mwenye alitoka kwenye familia yenye pesa huwaga anapandishwa kwa connection. Mzazi wake yuko pale, hata kama hajasoma anampa. Lakini wewe ambao umesoma ukienda pale na vitu vyako ukaangalia nyumbani hamna chochote, hauna pesa hata kuwapa, hawezi kukupandisha.
Kwa yote kwa yote tunaweza tukasema hapa tatizo sio familia duni, ila tatizo ni rushwa yenyewe.
Tatizo ni rushwa.
Bwana umetisha sana wanangu, kazi iendelee ndugu yangu. Wanapandishwa wasiotija kwa future, wazuri tunabakishwa tuwe tija kwa rushwa. Sasa tuanze na mmoja mmoja kuelezea, yani kuzielezea hizi tungo mistari miwili. Tuanze na huu unaosema wanapandishwa wasiotija kwa future. Ulivyoelewa wewe.
Wanapandishwa,
Wasiotija kwa future.
yani mimi nilivyoelewa, yani wanapandishwa, yani wale ambao sio, halafu wale ambao wana malengo na kitu fulani wanashushwa chini, unaona. Lakini wale ambao labda wana hela, unaona, halafu wao wanaenda kuliko yule ambaye labda ana kitu fulani muhimu, kitu ambacho kinaweza kikaisaidia hata jamii. Hao wanafichwa, wanakalisha chini, lakini wale ambao wana hela, ambao yani hawana kitu yani cha maana, ndo wanapandishwa.
Wewe unahisi hapo tatizo inakuwa nini? Kwamba ina maana kumbe yule aliyefeli yule leo ndo anaenda kupata kazi, si ndio? Alafu aliyefaulu anakosa kazi. Wewe unaona tatizo hapo inakuwa nini?
Mimi naona tatizo mara nyingi mimi naona hela, rushwa imetawala.
Bwana umetisha ndugu yangu. Mimi niseme uendelee kufanya kazi, kazi njema, ngoja niendelee na mwamba hapa, au sio bwana? Issue inasema hivi. Wanapandishwa wasiotija kwa future, wazuri wanabakishwa wawe tija kwa rushwa. Tuanze na wa kwanza, wanapandishwa wasiotija kwa future.
Kwa maana wanapandishwa wale ambao wanakuta hawajasoma, ila kutokana na wana fedha wanapata nafasi ya kupandishwa. Umeona? Ila wasiokuwa na fedha wanashushwa chini kwamba sisi ndo tutafute hela ili tukipata na sisi tupandishwe. Hivyo mimi ndo nilivyoelewa mimi.
Aha. Ina maana wenye uwezo wanapigwa chini.
Wanapigwa chini.
Sababu ya kupigwa chini ni nini wakati wanaweza, yani wanaweza kwa mfano labda hapo kuna kampuni au sio? Inahitaji mainjinia. Mimi nimesomea uinjinia, naweza nikafanya ile kazi, sasa kwa nini wanipige chini?
Shida hela huna, inabidi utoe rushwa ndo upate nafasi ya kuingia pale.
Kwa mfano nikiwa na hela alafu mimi uinjinia siwezi, watanipa kazi?
Unapewa kazi.
Hata kama siwezi uinjinia.
Wanakupa kazi kwa sababu
Bwana, magorofa yanadondoka kwa kufoji wa kandarasi ndugu yangu.
ndio hivyo tunafahamu.
Bwana asante.
Pesa ndio kila kitu mzee baba.
Oya conscious baba. Na hii hapa ni faida. Kama Dinho na kandanda, kapenta na landa, mbunge na siasa, msanii na kinasa, marehemu na jeneza, benki na fedha, Masai na ng'ombe, Mzanzibari na tende. Chao.